Mshangilie Kristu aliyefufuka. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, Bwana Yesu baada ya kufufuka anajitokeza tena kwa wanafunzi wake akiwapa zawadi ya amani. Anawapa zawadi ya amani, lakini pia na mamlaka. Mamlaka ambayo kwa kweli utendaji wake unaendana na dhamira ya Dominika hii, kwamba ni Dominika ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ambayo haina mipaka. Huruma ya Mungu ambayo inamgusa kila mtu kwa nafasi yake. Huruma ya Mungu ambayo haina ubaguzi. Mitume wanapewa mamlaka kwamba wote watakaoondolea dhambi na mbinguni watakuwa wameondolewa. Wote watakaofungiwa dhambi na kule kwa Baba hivyo hivyo. Ndugu zangu, huruma ya Mungu inakuwa na thamani hasa pale tunapojitambua kwamba sisi ni wadhaifu. Usipotambua kwamba wewe ni dhaifu, sio rahisi kuikimbilia hii huruma ya Mungu. Ni kwa sababu ya huruma hii ya Mwenyezi Mungu ndio maana amemwagiza mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili ateswe, afe na afufuke kwa ajili ya wokovu wetu. Ni kwa sababu ya huruma hiyo hiyo Kristo amekuwa mtii hata mauti na ameibuka mshindi. Na anapenda huruma hiyo tuendelee kuisambaza kwa watu wote. Na ndio hasa tunalilia mito ya upadri ndani ya kanisa. Na pia ni kwa lengo hilo la kuendeleza huruma hiyo ya Mungu. Katika sakramenti ya kitubio tunapokea huruma ya Mungu. Kama Wakristo ambao tunaamini kwamba Kristo amekufa na amefufuka mshindi, anatuimarisha. Ni lazima tuikimbilie huruma hii kwa sababu sisi si wakamilifu. Ni lazima daima tuichuchumalie hii huruma ya Mungu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo sambamba na kuwaagiza hawa mitume kuendeleza hii dhamira ya huruma yake, anawapa zawadi ya amani. Amani ambayo Kristo anapenda tuendeleze baada ya ufufuko wake. Tutaipata kwa kuishi maisha yale ya Wakristo wa kwanza, maisha ya ushirika, maisha ya kutendeana haki, maisha yasiyokuwa na unyonyaji, maisha ambayo yamesheheni na kufumbatwa na dhamira ya upendo, kila mmoja kutendewa haki. Ukitenda haki, amani utaipata. Ndio maana katika somo la kwanza tutasikia jinsi ambavyo Wakristo wa kwanza waliishi. Waliishi kwa ushirika. Mambo yote waliofanya waliyaweka pamoja na kila mtu akapewa kadiri ya stahiki yake.
Na kwa mazingira hayo wakajenga misingi ya amani. Ni katika jumuiya ambayo haina mafarakano, ni katika jumuiya isiyoambatana na mazingira yoyote ya unyanyasaji wala mazingira yoyote ya unyonyaji, tunapata amani. Unaposema watu wawajibike toka ndani ya mioyo yao, watafanya hivyo kama wanatendewa haki. Nje ya hapo sio rahisi kuipata amani. Ndiyo basi, ndugu zangu, kama Wakristo, kila mmoja kwa nafasi yake. Kama unataka kueneza amani, lazima utende haki. Mama wa familia, kama unataka uheshimike kama mama ndani ya familia, lazima utende haki kama mama. Zaidi ya hapo utaishia kulia, wanangu wamesoma lakini hawanijali, wanangu wanasoma lakini hawanikumbuki. Je, ulitenda haki? Unakosa amani ya moyo kwa sababu hawa watoto hukuwatendea haki. Vile vile, baba wa familia, utakapokuwa mzee unaweza usione upendo wa watoto kwa sababu hukutenda haki. Yale maisha ya jumuiya ambayo daima yaliambatana na mazingira hayo ya haki, ambayo chemchemi yake ni amani, haukuyaonesha katika familia yako. Ndio maana upendo huu hautaupata, hautapata amani ya moyo hii ambayo Kristo anawavuvia hawa mitume wake. Ndugu zangu, manunguniko mengi tunayopata hata kutoka kwa viongozi wetu ni kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna mwelekeo wa kutokutendewa haki, na hata mazingira hayo ya kukengeuka kwa viongozi, chanzo chake ni malezi yetu katika familia, au viongozi ambao pengine namna moja ama nyingine tunakuwa tunawalaumu ni watoto waliolelewa kwenye familia zetu, ambao kwa kweli hatukuwafunza katika misingi hiyo ya kutenda haki. Tunapowalea watoto wetu, lazima tuelewe kwamba siku moja watakuwa viongozi ama ndani ya kanisa au ndani ya taifa letu, hata ulimwenguni kote. Na jinsi unavyomlea ndivyo atakavyotenda hata akiwa kiongozi. Ulimlea katika misingi ya ubinafsi, ndivyo atakavyowatendea jumuiya atakayokabidhiwa. Hawezi kuona uchungu pale ambapo watu watakosa amani. Tutaendelea kuhubiri sana, tutaendelea kulaumu sana, lakini kama hatutatenda haki, kila mmoja kutoka ndani ya moyo wake, amani itakuwa ni ndoto. Kristo anapowatokea hawa mitume wake, anawapa pia zawadi ya Roho Mtakatifu, awatie nguvu ya kuweza kuendeleza hii amani. Anapowaambia hawa mitume amani iwe kwenu, nasi anatuambia amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, ni lazima kila mmoja wetu ajizatiti kutimiza wajibu wake.
Katika kutimiza wajibu tutaipata hii amani. Nje ya hapo, ndugu zangu, sio rahisi. Tumeambiwa kwamba katika maisha ya jumuiya ndipo uhalisia wa mazingira haya yanaweza kujidhihirisha. Bahati nzuri katika kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume tunazo namna mbalimbali za kuweza kukutana, kushirikishana mambo kadha wa kadha, na mojawapo ni kukutana katika jumuiya zetu. Unapokuja kanisani, sehemu kubwa ni ya kusikiliza. Hapa tulipo, sio rahisi kunyosha mkono na kuchangia hoja. Sio rahisi kunyosha mkono na kusema neno la Mungu limenigusa hivi na hivi. Lakini tunapokwenda kukutana katika jumuiya zetu, tunapata fursa hii ya kushirikishana. Na katika jumuiya hizo ndipo tutaweza kushirikishana mambo ya familia zetu kwa undani, na hapo tutaimarika. Naomba niwaalike ndugu zangu, tutambue thamani ya kukutana katika jumuiya. Twende huko, tutajitajirisha. Huko tutaelewa ni kwa namna gani tunaweza kutembea na kuisambaza amani. Kama Wakristo wa Katoliki ambao tunasema Kristo amefufuka, lazima watu wengine waone kwa njia ya matendo yetu. Ni lazima watu wengine washuhudie, si kwa maneno tu, maisha yetu yadhihirishe. Huo ndio utofauti tutakaopata na watu wengine. Na kwa kweli, kwa njia ya matendo yetu tutaihubiri hii amani kwa watu wote, na tutawageuza watu, wataelewa kwamba ni kwa nini tunahamasisha na tunahimiza juu ya watu kupata ubatizo na kufanywa kuwa watoto wapenzi wa Mungu. Kuna Wakristo wengine ambao kwa kweli wamekwisha anguka kwa sababu ya matendo yetu. Wataweza kubadilika na kurudi endapo kama tutamdhihirisha Kristo aliyefufuka kwa matendo yetu. Matendo yetu yadhihirike, yadhihirike na yaweze kumuonesha Kristo katika uhalisia wake. Kama tunampenda Kristo ambaye kweli ni mwana mpendwa wa Mungu, ni lazima awe standard, ni lazima awe kioo, ni lazima awe ndiyo kiongozi bora wa maisha yetu. Wakati wa Kwaresma tulihimizana mambo mengi: kutenda matendo mema, kusikiliza neno la Mungu, kumrudia Mwenyezi Mungu katika sakramenti ya kitubio. Haya mambo yote yameimarishwa kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yanapaswa kuwa ni maisha endelevu, sio maisha yanayoisha baada tu ya Kwaresma. Hapana, ni lazima daima yaendelee kujidhihirisha katika maisha yetu ya kila siku. Basi ndugu zangu wapendwa, ninawalika sasa tuombeane kwa pamoja, tutambue thamani ya hayo majukumu yetu, hasa katika misingi iliyowekwa na kanisa, na katika hiyo kweli tutamfanya Kristo adhihirike katika maisha ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo.